Na ndio maana ukisoma kwenye bajeti yao ya jana ya mwaka kuna sehemu inasema gharama za mechi. Nendeni mkaoje gharama gani, aliyakuwa ukiangalia kwenye takwimu zao zile wametoa kabisa kwamba hii usafiri tulitumia kiasi hiki, kula tulitumia kiasi hiki, kempo sijui tulikaa sehemu hii, hoteli ni hii, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa gharama za mechi. Hivi waandishi mlikwenda kuhoji gharama hizi za mechi ni zipi?
Mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, si mwingine ni Kisugu. Tuzungumze naye. Kuna mengi yamejiri hapa katikati, hasa hasa wachezaji ambao wamepewa mkono wa kwaheri katika klabu yake ya Simba, lakini pia tumeona kikao cha mwaka cha watani zake katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Nazungumzia Young Africans. Kisugu leo nizungumze naye. Bro Kisugu, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, mambo mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili tumeamka salama, tumeamka na afya njema, lakini yote kwa yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tuendelee kumuomba kati yetu sisi sote ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Karibu sana Kongowe, karibu sana nyumbani Bato TV, si ndio? Karibu sana pamoja na Nyundo kuja kunitembelea katika siku ya Jumapili ya leo ili kuweza kuzungumza mambo mawili matatu, kwa sababu football imetuunganisha. Football ni mchezo ambao umetuweka pamoja, na kuna muda lazima tuzungumze mambo mawili matatu ili mradi maisha yaweze kwenda.
Wanakwambia wana Simba mko na bashasha kwelikweli ya kusubiria msimu mpya wa ligi kutokana na ile safisha safisha, ondoa ondoa katika timu ya Simba ambayo inaonekana kwa sasa hivi.
Ni kweli kwamba tuko katika kipindi cha thank you, maana sasa hivi style iliyoingia Tanzania, thank you, thank you, thank you. Unajua siku zote unapotaka kujenga nyumba nzuri kwamba lazima kwanza uanze kubomoa. Unapotaka kutengeneza timu nzuri kwamba kuna watu lazima watoke, kuna watu lazima waingie. Nilijaribu kusema na nitaendelea kusema hizi thanks tunazifurahia, lakini ziko siku thanks zitatugusa. Kwa sababu gani nasema hivi? Nasema mwisho wa siku wanakwenda kuguswa vipenzi vyetu ambavyo sisi tunavimenya. Unajua kwenye timu kuna namna mbili, labda niwaambie Watanzania kupitia Bato TV pamoja na Nyundo TV kwamba cha kwanza kuna unapenda timu, lakini cha pili ndani ya timu kuna mchezaji atokezea unaweza ukampenda zaidi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunakokwenda kwenye thanks, kuna mchezaji ambaye yuko kwenye timu si mapenzi yako halisi, lakini kuna yuko mchezaji ndani ya timu yako mapenzi yako zaidi. Maana yake kwamba huyu akikuja kuguswa, wewe lazima itakugusa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo thanks, kuna muda nyingine zinakuja kwenye raza na kuna muda mwingine zinakuja kwenye chungu.
Tunaona katika zile thanks ambazo zimetolewa Jonas Mkude, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael na wale wachezaji wa kigeni akina Okwa, Okrah, Ouattara, zimekuwa ni kipindi ambacho wanaona sasa Simba mbona kama wanataka kuisafisha timu nzima, yaani kwa muda mfupi tayari wameshatangazwa kama wachezaji 7-8 hivi. Sasa Simba wanataka kuja vipi vipi msimu ujao? Mbona wanasafisha wachezaji wengi kwa kipindi kifupi? Wanakuambia wenzenu wanaziba magepu, nyie mnataka kubadilisha timu nzima.
Ni swali zuri, swali zuri sana na nimefurahi kuniuliza hili swali, lakini ukweli uko hivi. Kwanza tujue kwamba wachezaji wote wa Simba waliondoka hivi sasa katika huu mwaka uliopita, maana yake msimu uliopita, hakuna mchezaji ambaye aliyekuwa kwenye first 11. Kwanza unatakiwa watu wajue maana yake nini. Maana yake Simba first 11 yao ambao mwaka jana msimu wa 22 23 waliokuwa nayo first 11 hiyo kwanza haijaguswa. Maana yake kwamba nini? Maana yake kwamba Simba wanajaribu kutafuta wachezaji ambao kuja kucompete, kuja kushindana na wale watu ambao walikuwa first 11. Maana yake tunachokusudia kuhakikisha kwamba fulani akitoka, fulani akiingia, pressure haipo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwamba tunakwenda kujenga timu imara, tunakuja kujenga timu yenye ushindani na tunakwenda kujenga timu ambayo tunahakikisha mwakani itaturudisha kule ambako wana Simba kila mmoja anategemea Simba Sports kufanyaje? Kuiona. Kwa hiyo hii safisha safisha itaendelea. Sio? Watu wengi wanajua. Mimi lazima niseme, hakuna mtu ambaye sijua na kipenzi sana cha Jonas Mkude. Nampenda sana Jonas Mkude kwa sababu kuu mbili. Ukiachia uwezo wake, ndio mchezaji ambaye alikuwa kaishi muda mrefu sana ndani ya Simba Sports. Toka alipotoka Simba B, nakumbuka alipandishwa mwaka 2011.
Alipandishwa yeye Jonas Mkude, alipandishwa Ramadhani Singano, nakumbuka alipandishwa Abdalla Seseme, nakumbuka alipandishwa yule Christopher Alex, Christopher alipandishwa na mtu mmoja Ramadhani Singano Messi. Ameweza kudumu kwenye kikosi cha Simba takriban miaka 13. Lakini kuna hoja moja imezuka sana kwamba watu wanasema Mkude ameachwa pasipokuwa kustahili kuachwa, hakutakiwa kuachwa kwa namna ile. Mimi nafikiri kwamba kilichoanza ni tangazo cha kwanza kuona Mkude kwamba mwaka huu hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Kwa sababu gani Simba na Mkude wametangaza mapema? Simba wametangaza mapema kwa sababu kumpa nafasi Mkude, endapo kama kuna timu nyingine ambayo inamhitaji kwenda, basi Mkude apate nafasi wakati mwafaka wa kuanza kuitumikia hiyo timu. Watu wanasema kwa nini Mkude hakuagwa? Mimi naamini kwa namna ambavyo Mkude alivyoishi katika Simba, Mkude lazima ataagwa. Watu warudishe kumbukumbu, wasende kwenye hukumu. Tulipokuja kumwacha Tadeo Lwanga mwaka jana, tulipokuja kumwacha huyu Kagere mwaka jana, kipindi cha Simba Day waliitwa, walikuja wakaagwa. Kwa hiyo watu wanaona kwamba Mkude haagwi, mbona wanakuwa na haraka? Wawe na subira tu. Mkude ni mchezaji wetu ambaye ameishi Simba kwa muda mrefu, tunamkubali, tunampenda wana Simba, na naamini itafika wakati wa kumwaga, ataitwa katika wakati mwafaka, ataagwa.
Msimu 2022 2023 wanakuambia ni msimu ambao Simba walijichanganya kwenye usajili. Na sasa hivi dirisha kubwa la usajili tumeona timu zinavyo fanya fanya, wameshaanza wengine usajili wao, na inaelezwa Simba pia tayari ameshapata baadhi ya wachezaji kadhaa nyota katika timu ambazo alikuwa nazo. Unaiona Simba kutokurudia makosa ambao waliyafanya msimu wa 2022 2023 kwenye usajili, hasa hasa kwenye usajili huu wanakuambia Simba alisajili wafanyakazi hewa wengi ambao waliingia ndani ya Simba lakini hawakuweza kuitumikia vilivyo jezi ya Simba.
Kwanza siamini kwamba Simba walisajili kikosi ambacho sio imara mwaka jana. Hicho siwezi kuamini.
Kisugu si wakina Pan, wakina Okwa, wachezaji ambao walisajiliwa kwa shauku kubwa, mashabiki mlitegemea waje wafanye makubwa ndani ya Simba, lakini matokeo yake hayakuwa vile ambavyo mliyatarajia. Hao sio wafanyakazi hewa ambao Simba pengine alijichanganya kuwasajili.
Steven Ngush ameondoka Dar es Salaam Young Africans. Yule Mzanzibari Ninja ameondoka Dar es Salaam Young Africans. Ni wafanya kazi hewa. Pia nao walikuwa hewa. Hakuwa hewa. Simba tukusajili wachezaji hewa. Tumesajili waje kuitumikia Simba wachezaji na wameitumikia kwa kiwango chao. Isipokuwa hawakutufikisha katika malengo ambayo wana Simba tulikuwa tunatamani kuiona Simba imefika. Si ndio? Lakini kuna sehemu hapa waandishi pasemeni kweli. Mbona mnapakimbia? Mbona mnapenda kujifichia? Waelezeni Watanzania ubingwa ulivyopatikana katika namna huu. Simba anaonekana kwamba amesajili wachezaji hewa, lakini ndio klabu ambayo iliongozwa kwa magoli kufunga kuliko klabu nyingine yote. Ndio klabu imefungwa mechi chache kuliko klabu nyingine yote. Ndio klabu imefungwa magoli machache kuliko klabu nyingine yote. Ilisajili vipi hewa? Lakini jana Yanga walikuwa na mkutano mkuu. Ukifuata zile takwimu zao, kuna sehemu inakuonyesha kwamba ubingwa umepatikana kimagumashi kwenye nchi hii. Hapa nendeni waandishi, nendeni mkaseme, mwambie wa Tanzania.
Mkutano wa Yanga.
Kazi yenu waandishi wa Tanzania, mnabadilisha nyeusi kwa nyeupe na nyeupe kwa nyeusi. Hatuwezi kufika. Uandishi wa habari ni taaluma. Nendeni mkaseme nyeupe kwamba hii nyeupe na nyeusi, nendeni mkaseme hii nyeusi. Lakini kwa sababu Mungu mwenyewe aliwahi kusema, ukisoma kwenye Taurati aliposema ole wao waandishi na Mafarisayo, leo yanakuja kukamilika. Inakuwaje mnalazimisha nyeusi kwa nyeupe na nyeupe kwa nyeusi? Nendeni mkaseme nyeupe kwa nyeupe na nyeusi kwa nyeusi.
Unataka kusemaje hapa Kisugu? Umetupa fumbo kidogo, yani fumbo ambalo linatakiwa tulifumbue vizuri.
Ubingwa wa Tanzania umelazimishwa kwa Dar es Salaam Young Africans, hakuna asiyejua. Na ndio maana ukisoma kwenye bajeti yao ya jana ya mwaka kuna sehemu inasema gharama za mechi. Nendeni mkaoje gharama gani, aliyakuwa ukiangalia kwenye takwimu zao zile wametoa kabisa kwamba hii usafiri tulitumia kiasi hiki, kula tulitumia kiasi hiki, kempo sijui tulikaa sehemu hii, hoteli ni hii, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa gharama za mechi. Hivi waandishi mlikwenda kuhoji gharama hizi za mechi ni zipi? Mlihoji? Nendeni kwanza mkahoji gharama za mechi Ni zipi? Mpewe ufafanuzi. Mtakapopewa ufafanuzi, njoni mnihoji, kuna ukweli nitakwambieni katika kitu.
Unataka kusema kwamba Simba hawatengi gharama za mechi ambazo watani zenu wameziweka?
Hatuna gharama sisi za mechi, hatuna gharama za mechi. Nendeni mkaulize vizuri gharama za mechi ni nini, kwa sababu ukiangalia kwenye chati yao kuna utofauti pale wametoa.
Sasa gharama za mechi si kuna usafiri, kuna maradhi wanayoenda huko, kuna vyakula.
Napozungumzia gharama za mechi, unapozungumzia takwimu zao zimefafanua, sio? Kuna gharama ya mechi, kuna gharama ya usafiri wameweka, sio? Umeona vizuri, gharama ya chakula wameweka, si ndio? Lakini mwisho wa siku wameweka gharama za mechi.